Hello bibi, mambo vipi? Karibu tena katika channel ya Maya. Kama ni mgeni, hakikisha una subscribe, sehemu iliyoandikwa subscribe. Lakini pia usiache kushika alama ya kengele, sehemu yenye button nyekundu ili uweze kupata mafunzo yangu mengine mazuri kuhusiana na urembo, elimu, maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Na leo sasa katika mahusiano ninazungumzia kuhusiana na mwanamke, jinsi gani utakavyoweza kumkamata mume wako akupende, lakini pia azidishe upendo kwako, lakini pia akujali na athamini uwepo wako wewe kama mke. Na nikuibie siri tu, mwanaume kama mwanaume, unapotaka kumteka akili yake ni kujua mambo mengi ambayo anayapenda yeye na vitu gani ambavyo havipendi. Haijalishi wanaume zetu kweli ni wachepukaji, wanaume hawajatulia, na kama tunavyojua mwanaume kukaa na mwanamke mmoja ni kitu ambacho ni kwa nadra sana. Ni si kila kwamba hata ninavyozungumza kwamba mwanaume wangu hawezi akachiti, no, anaweza akachiti lakini asikutane na mtu kama mimi. Even atachiti lakini hatokutana na mtu kama Maya. Kitu ambacho natakiwa kufanya ni kujua kwamba anapenda nini na hapendi kitu gani. Hasa hasa hapa ninazungumzia katika ndoa. Hasa hasa wale ambao mmeolewa ndo ninazungumzia mada yangu ya leo. Lakini kama hujaolewa pia waweza kusikiliza kwa ajili ya kujiandaa na ndoa hapo baadaye utakapoolewa. Jinsi ya kuweza kumteka mwanaume wako ama mume wako akupende, akujali, lakini pia akusikilize. Jambo kubwa kabisa ambalo linachukiwa sana na wanaume ni kuropoka, lakini pia na kuongea sana. Endapo utakuwa mtu wa kuongea sana, basi ni dhahiri mume wako hawezi akavutiwa na wewe. Haijalishi amekosea vipi, haijalishi anafanya mambo gani, mwanaume utakapomuongelesha kwa vibaya ndio atazidisha zaidi ya lile jambo alilokuwa analifanya. Yaani atalizidisha zaidi ya pale. Kama ni mtu alikuwa ni mchelewaji wa kuchelewa, atazidisha zaidi ya pale kuja muda ambao alikuwa anakuja. Lakini kama ni mlevi atazidisha zaidi ya pale. Haijalishi mwanaume wako anafanya makosa gani, lakini pale unapomkoromea kwa sauti kali na sauti kubwa, lakini pia kumsemea maneno mabaya, si kwamba ataacha. Njia pekee sahihi ya kuweza kumsaidia akawa ameacha tabia hiyo mbaya ni wewe kukaa naye chini na kuongea naye taratibu. Lakini mambo ambayo ukiyafanya mwanaume wako atatekwa akili na kukusikiliza wewe na kukupenda wewe na kukujali wewe ni kujua anapenda nini lakini anachukia kitu gani. Mfano katika swala la mfumo wa maisha, chakula, wewe ndio unapaswa kujua mume wangu mimi anapenda kitu gani, mume wangu mimi anapenda nimfanyie hiki, mume wangu hapendi nimfanyie hiki, mume wangu anapenda nini. Ukishajua kwamba mume wangu anapenda nini na mume wangu anachukia nini, tayari utakuwa umeshateka akili yake kabisa. Hata kama ni mambo ya pesa, kumuomba fedha atakupatia. Hata kama ni mambo ya familia atakusikiliza. Sasa kwa wewe ambaye una tabia ya kuropoka kwa sauti kubwa mbele ya mumeo, lakini pia kumkashifu hata kama amekosea, sahau kuwa atabadilika. Hiyo sio solution. Hawezi akabadilika hata kidogo. Lakini pia endapo unataka mume wako abadilike, jaribu kuwa mpole, lakini pia kumweleza kwa utaratibu maalum fulani ambao utamsaidia yeye aweze kukusikiliza na kubadilika. Lakini pia jaribu kumtumia ujumbe mara kwa mara awapo mbali na wewe, ukimshawishi kubadilika tofauti na ukiwa naye ana kwa ana. Mfano, anaweza kama mwanaume wako ni mtu wa kuchelewa sana, anakuja usiku sana na hupendi tabia hiyo kulingana na kazi yake, unaelewa kabisa mume wangu kazi yake anatoka muda fulani, au kazi yake inamfanya yeye muda fulani kuwa nyumbani, lakini anachelewa muda zaidi ya huo bila taarifa maalum kwamba nitachelewa, nilikuwa hapa, nilikuwa vile. Lakini ukamtumia meseji toka mchana, pengine samahani mume wangu, pole na kazi, na kuomba usichelewe kama jana. Karibu nyumbani, nimekupikia chakula kizuri ukipendacho. Pengine mume anapenda ugali na samaki, nimekupikia ugali na samaki, najua unapenda mume wangu, kama hivyo. Sasa meseji kama hiyo mwanaume wako hata kama alikuwa anaenda huko kuchiti, sijui anaenda wapi. Pengine wanaume mwingine hachiti, anaamua kuzunguka pengine katika mabanda, pengine katika baa. Hii ni kwa sababu ya kauli zako ambazo ni chafu, ambazo ni mbaya anapokuwa amerudi nyumbani. Kwa utakapokuwa unatengeneza kauli nzuri za yeye kuwa karibu na wewe, itakupelekea yeye Kuweza kukujali lakini pia kukusikiliza. Na kama utatuma message kama hiyo, ni mara chache sana kwa mwanaume ambaye anakupenda akawa ameipuuzia. Haijalishi mtakuwa mmekwazana kiasi gani ama mna utofauti kiasi gani, lakini binadamu kama binadamu anapokosea muda mwingine anajirudi. Utakapoona message kama hiyo, ni dhahiri kwamba anaweza akarudi nyumbani kwa 100% tena kwa kuwahi bila kuchelewa. Lakini kama amekuwa kazini na ukamtumia maneno kama hayo kwamba uchelewe kama jana, uende kwa malaya zako huko huko na kitu gani, sahau kama atarudi kwako kwa wakati. Yaani hilo sahau kabisa. Ndivyo wanaume walivyo umbwa. Kwa jinsi ya kuishi na mwanaume ni kuweza kuteka akili yake, kuelewa kwamba anapenda nini, lakini pia kuelewa anachukia nini. Haijalishi atakuwa na tabia gani, kwa sababu kila mtu ana malezi yake na kila mtu ana tabia yake. Pengine hata wewe una tabia zako ambazo pia yeye anazivumilia. Kwa hiyo ni kitu kama hii, kuepuka sana kuongea sana, lakini pia jua mume wako anapenda nini, anachukia kitu gani, anataka nini. Ukishajua hilo, basi utafaulu katika ndoa yako na mambo yako yatakuwa yanakwenda barabara kabisa. Kumbuka kumtumia mume wako message mara kwa mara hapo kazini, haijalishi atazijibu au hatozijibu, lakini zitakuwa zimefika. Na njia nyingine ya kuweza kumuomba msamaha kama atakuwa umekwazana naye, waweza tu pia kumtumia ujumbe awapo mbali na wewe, ukiashiria kwamba unajutia kwa kile ambacho umekifanya. Na wanaume siku zote, huo ni ukweli kwamba akili zao ni sawa na za mtoto. Pamoja na kwamba wao ni kiongozi katika familia, lakini kwenye masuala ya mapenzi na mahusiano hawana ujanja hata kidogo. Wanaume hawana ujanja, hii ndio sababu wanatekwa na wanawake wengine nje. Wangekuwa hawana ujanja wasingetekwa na wanawake wengine nje, lakini wanatekwa kwa sababu wana akili zao katika mapenzi ni sawa na akili za mtoto, lakini katika sehemu nyingine zote watabaki kuwa ni wanaume, ila akili zao katika mapenzi ni sawa na za mtoto. Kwa hiyo kama akili zao katika mapenzi ni sawa na za mtoto, haushindwi kumteka kiakili, kwa sababu hauwezi kushindwa kumcontrol mtoto. Kwa hiyo ndo hivyo guys, thank you so much, nawapenda sana. Hakikisha na subscribe katika channel yangu ili uweze kujifunza mambo mengine matamu zaidi.